Zaidi ya watu 900 wameambukizwa korona kwenye takwimu za hivi punde, huku vifo zaidi ya 26 pia vikiripotiwa. Hata hivyo, ni vifo kimoja tu ambacho kimeripotiwa katika muda wa chini ya saa 24 zilizopita. Haya yanajiri huku Wakenya wanaokaidi sheria za kudhibiti korona wakiendelea kunaswa, miongoni mwao akiwa ni mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria aliyeshtakiwa hii leo, kama anavyotueleza Nimrod Tabu.
Moses Kuria leo alikuwa ni mwenye kutaka huruma ya mahakama baada ya kuvunja sheria kuhusu kafyu akiwa na wenzake 11 hapo jana. Vituko vyao hapo jana usiku ni sehemu moja tu ya baadhi ya Wakenya ambao wanapuuza masharti ya serikali kuhusu kafyu pamoja na mikakati ya kupunguza msambao wa korona. Inadaiwa kuwa jana usiku katika mkahawa mmoja eneo la Ruaka, Kuria na wenzake walishiriki mkutano bila kibali, ikizingatiwa kuwa serikali imepiga marufuku mikutano ya hadhara. Pia wanadaiwa kutokuwa na maski. Wanadaiwa walikuwa wanabugia mvinyo huku muda wa kafyu ukiwa umeanza.
He is leading by example by being remorseful, by also ensuring he doesn't waste the court's time by pleading not guilty. He is also encouraging his colleagues who work with him in the office, who happens to be the co-accused person, that they will never do it again going forward.
Kesi yao ilisikizwa kidijitali huku mahakama ya Kiambu ikiwaachilia baada ya kuwatoza faini ya shilingi 75,000 kila mmoja. Huko Laikipia, wananchi wapatao 50 walikamatwa kwa kutozingatia masharti ya serikali kuhusu korona. Waliokuwa wakikongamana karibu bila kuzingatia umbali wa mita 1.5 walisombwa ndani ya gari hili, sawia na wale ambao hawakuwa wamevalia maski.
Hata sokoni mahali wakina mama anauza mboga pia angalie pia hata hawa pia wameweka social distance.
Haya yanajiri wakati ambapo maambukizi ya korona yakiendelea kuongezeka nchini. Hii leo watu 991 wameambukizwa korona kati ya sampuli 6417. Sasa jumla ya maambukizi ni 147,147. Nairobi inaongoza na maambukizi ya watu 296. Takwimu ya hivi punde inaonyesha kuwa watu 26 wamefariki, lakini ni kifo kimoja tu ambacho kimeripotiwa kutokea chini ya saa 24. Nimrod Tabu, Runinga ya Citizen.